Young Africans amebakisha mechi takriban 9, lakini humo humo ndani yake kuna mechi na Azam FC ambayo baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba mnatamani kuona Young Africans akienda kuangusha alama, lakini pia kuna mechi dhidi ya Singida. Katika mechi ambazo Young Africans alizobakiza, unaona akiangusha alama?
Mechi ya Yanga dhidi ya Azam ni mechi ya pagu na paguzi. Hakuna mzima hapo. Hatuwezi kumpa kazi Azam FC. Singida ni mtu na shoga yake, hawezi kumtuma kazi. Sisi timu yetu tumeiona, tumeridhika nayo. Tutakachovuna season hii hatuna mtu wa kumlaumu, kwa sababu tunajua msimu huu tunajua kwamba timu bora ni Simba. Liko wazi, no doubt. Timu bora ni Simba. Kwa hiyo tukikosa ubingwa wa Premier League season hii hatuna kulalamika popote, kwa sababu hata mpinzani ambaye anaongoza alikamfukuza kocha jana. Kwa sababu akiangalia kwa nini mnyama anapiga mpira mwingi kuliko sisi. Simba imekuwa ni timu gumzo sasa hivi kuliko timu yote Tanzania. Kwa nini? Na iongozi ligi. Tunapiga mpira mzuri, tunafunga magoli makali. Hebu nikuulize kitu Mwanaisha. Mimi kwenye peji zote za Yanga, mitandao yote ya Yanga, sawa? Mimi nitakupatia pesa hii hapa. Nitakupatia 50,000.
Walai.
Sawa, 1, 2, 3, 4, 5.
Shebi leo umechafukwa.
Kanitafutie Insta goli la Yanga ambao kafunga Simba juzi.
Hauna simu yako hapo tuangalie. Angalia.
Kama lipo goli ambalo Simba juzi, tunaposti magoli? Magoli aliyoshinda Yanga juzi dhidi ya Simba kwenye peji yako atafute.
Leo tutafute hapo. Ina maana Young Africans hawajaposti magoli ya dabi.
Wanaanza kuposti.
Shebi, ngoja tuangalie hapa.
Angalia ile 50,000 hapo saizi.
Young Africans goli waliofunga juzi.
Ingia tu Insta hapo. Peji sinajieleza.
Peji ndio.
Rahisi tu.
Tunajenga
Wewe magoli unapostije magoli yale? Mwamba wa Lusaka fanya balaa ile, Mwamba wa Lusaka.
Yeah, hili sio goli hili.
Goli liweke hapo tulione.
Hii ni chenga.
Weka goli hapo tuone.
Hii ni chenga.
Weka goli. Tuone goli kwamba kweli hapa bwana Yanga hapa kafunga goli na Yanga amepost. Awe magoli mwanaisha usipate shida hapo stiki.
Hamna goli.
Hivyo ni Yanga ungepost yale magoli. Unapostije magoli? Sasa ndio unajua kweli timu hawana furaha.
Wameogopa kuposti magoli yao.
Sisi tumemfanya vibaya Mwamnyeto. Sawa. Kwa si yao kafanya vibaya na Kibabage. Tuna klipu zaidi ya 600 kwenye mechi moja dakika 90. Wana klipu hii moja ambayo mama kateleza pale. Mnyama goli lake, sio sisi tu, goli letu sisi. Kila mtu kaposti. Goli limemaliza vita ya Irani na Marekani. Kwani wametangaza lini kwamba vita imeisha? Lini konda vikosi Trump? Goli limefungwa leo usiku, kesho asubuhi Trump anatangaza. Bwana nimeondoa vikwazo vyote baharini na majeshi yangu nimeondoa, vita imeisha hapo hapo. Kwa nini? Siku zote alikuwa wapi?
Kwa baada ya kuiona goli.
Kaona goli, kapenda goli na mpinzani kaona goli kalipenda, wamekaa meza moja. Kwa Simba msimu huu Mwanaisha hatuna cha kupoteza wala hatuna ambacho tushapoteza mpaka sasa hivi. Tulijenga timu bora, tukacheza mpira wa science, mpira wa kisasa. Mpinzani wetu anachukua ubingwa kwa makando kando mengi. Nilimfunga mimi Zanzibar pale.
Ndio wanasema ubingwa pekee ambao mnajivunia kwa sasa.
Sawa. Hata kama tusingechukua ubingwa, wao wanajua. Yaani Yanga anajua kombe lake anachukuaje. Kwa hata kama tungekosa hata kombe la Muungano, bado tusingeumia sisi. Anaongoza ligi kwa pointi ngapi?
5 tofauti.
Pointi 5. Goli la mwalimu Zanzibar ingewekwa zingebaki ngapi?
Zimebakia 2.
Jana penalti ya mtoto ingewekwa ile zingebaki ngapi?
Lakini
Mechi na Azam watu wangetenda haki zingebaki ngapi? Yanga anajua ligi anaongoza ongozaje. Na ndio maana yule Msomali kila siku na kanzu yake kila sehemu anaenda. Kwa nini ana amani? Si unaongoza ligi? Yule kitu pekee ambacho anacho ni Yanga, ategemea Yanga na siasa. Kapigwa chini kwenye ubunge kule. Sasa kwenye mpira huko sisi tunamwambia kwenye mpira huko. Yaani ataendelea hapa hapa ndani hapa. Hapa ndani hapa. Marefari wake walimu wa shule ya msingi hawa. Kila siku atawanunua hawa.
Shukrani sana Sheikh.
Ukishavuka kwenye anga za kimataifa. Anga za kimataifa. Singida, Yanga, Azam, nani wote ni dada wa kazi tu. Ataenda atarudi hapa hapa. Ila mnyama Simba ndo baba wa familia. Kwa kumalizia, serikali pia itambue mchango wa chama na mchango wa Simba kwenye nchi hii. Iwe ni kama kivutio cha watalii, yani Iwe kabisa na hata shuleni yawekwe masomo. Bwana, kuna mtu alikuwa anaitwa Chama, mambo yake pale elezewe. Mimi kabla hujamaliza nikuulize kitu kimoja.
Unaiomba serikali ifanyaje Shebi?
Simba na Chama. Kwanza shuleni kuwekwe somo la Simba na somo la Chama. Halafu kwenye orodha vivutio vya watalii
Goli la Chama liwepo.
sio tu goli la Chama, magoli ya Chama. Hivi mimi nikuulize kitu. Goli la Chama dhidi ya Nkana uliona wapi wewe?
Kama Jibel.
Ile goli la kisigino anazunguka hivi. Wewe uliona wapi lile goli? Hebu niambie shiku uliona wapi?
Kwa mnyama?
Kwa mnyama. Goli la juzi hili dhidi ya Utopo umeliona wapi?
Na Mungu anasema lipo.
Wapi umeliona kama lile? Mwamba anaitoa pasi, anazunguka, anaenda, anaganda hewani, anaipiga ngoma, kipa anaita mvua hivi. Wanafunga magoli golini hamna mtu. Diarra huyu hapa, Chama huyu hapo. Mnamuitaga nani? Screen nini?
Screen protector.
Angedaka na ile juzi sasa kama asingevunjika kiuno.
Shukrani sana.
Pamoja mwanaishi. Kufanya usajili. Na unakuwa unaangalia vilabu vikubwa duniani vinafanya vitu gani ili mpaka vinafanikiwa. Kwa nafikiri timu yetu ya Simba kwa sasa hivi, yani zile njia zote za mafanikio ya mpira tunapita mule. Kwa inshallah soon hii timu inakuja kuwa ni timu moja tishio sana. Na hata hao ambao kila siku wanaponea chupu chupu hawa wanaongoza ligi lakini furaha hawana. Kuna siku itakuta jambo.
Young Africans furaha hawana?
Sasa kwani wana furaha?
Furaha.
Jana kaondoka nani bwana Petro?
Pedro Gonzalez.
Kafunga mabegi. Wewe kocha toka amekuja hapa hajafunga kwenye ligi unamfukuza. Kosa lake nini? Lile goli la Chama sio kwa sababu labda kocha ni mbovu. Yaani lile goli hata ungemchukua labda nani Luis Enrique au Mikel Arteta, Chama angefunga lile goli.
Kwa hiyo kocha kafukuzwa kwa sababu ya goli la Chama.
Sasa kwani kwa sababu ni nini? Rais yule mvaa kanzu rais wao alienda wapi kule kipindi kile kwenye mikutano na viongozi wa FIFA kule? Alitoa hotuba akatoa mpaka mashabiki wa Simba wanalalamika, anaenda kufanya utoto. Sasa kwa sababu wazungu wana akili wakapuuza. Baada ya pale ile clip ukitoa media za Tanzania hakuna sehemu ilipostiwa. Kwa sababu watu waliona jamaa vipi huyu anaongea nini, watu hawajamuelewa. Lakini leo hii mwanaisha dunia inazungumza Tanzania. Leo hii Simba tumeitangaza Yanga kupitia nani? Chama. Yaani Yanga leo duniani inajulikana kwa sababu ya nani? Mwamba wa Lusaka ambaye juzi walimbeza na kumtukana hapo. Kwani CNN ni channel ya wapi?
Ulaya hiyo.
Nchi zote kubwa unazoziona wewe wanafuatia CNN. Zote unazoziona nchi kubwa. Iran wanaangalia CNN. Marekani wanaangalia CNN ile. Tumeona sasa hivi vita ya Irani na Marekani inaenda kuisha kwa sababu goli la Chama.
Shebi.
Watu wamekaa chini, Trump anamwambia mwenzake bwana, hebu njoo kwanza tuangalie goli pamoja. Sasa ukishaangalia goli pamoja kinachofuata ni nini? Sio mazungumzo ya amani pale.
Baada ya goli la
Kwa sababu Trump ameangalia goli kupitia CNN akaenjoy. Wale makamanda wa Irani nao wameangalia chuma ameenjoy. Juzi kutwa nzima Irani hamna shughuli za kivita pale. Watu wamepoa wanaangalia chuma ya Chama ile. Watu wanaenjoy.
lakini kuna baadhi ya wachambuzi akiwepo Chupa cha Mjerumani amesema ni goli la kawaida, hata na Mungu kule linapatikana.
Yeye ni nani? Amesomea wapi chuma cha Mjerumani?
Anasema kama ni amelifananisha na
Amesomea wapi? Unajua kuna vitu vingine mwanaisha, umeona wale wachambuzi wale wengi unaona pale. Mimi najua kwa sababu tushaongea nao wengi Karume pale. Na baadaye mtu akaenda kama mchambuzi kule. Wana mpira wa vijiweni na mpira wa kishabiki. Hivyo kwa akili yako CNN hapo goli kawaida. Sasa goli ndio maana juzi mimi nasema kila siku mpira wa Tanzania Yanga ndio wanaotia doa.